Mna shida gani?
Nilikuwa naomba unisaidie hata kama ni 200 nikanunue chakula. Mimi nahisi njaa kabisa, nitafute nipate mzee wangu.
Sasa ndugu yangu wewe, jua limekuwa kali sana, pesa hakuna, uchumi umepanda juu.
Ndivyo kabisa.
Hata saa hii nilikuwa mimi naenda bandari kutafuta chochote kule, lakini nataka nikusaidie.
Nisaidie, napenda hivyo mzee wangu Matulanga. Nasema nisaidie sana mzee wangu.
Sasa wewe hapa kuna tajiri hapa anataka wafanyikazi hapo.
Ai.
Kama ni kazi ya nyumbani unaweza kupata, kama ni kazi ya shambani unaweza kupata. Hapa chini tayari. Hii njia hii, hii njia hii.
Hii.
Utaifuata mpaka pale pale mwisho utaona njia mbili hivi.
Mbili.
Shika ya mkono kushoto.
Kushoto. Ah.
Hapo chini tayari hapo utafanikiwa.
Nashukuru sana mzee wangu. Ah, nashukuru sana mzee wangu.
Kabisa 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 kabisa.
Nashukuru sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Haya haya haya, mimi pia naenda bandari kidogo.
Ah, sawa sawa mzee wangu. Asante sana mzee wangu.
Ufanikiwe mwanangu.
Sawa sana.
Sawa sawa.
Ah! Nini maskini? Asubuhi unagonga gonga nyumba za watu. Uko na nyumba zingine? Unaita maskini yako hapa. Mwenye mekaa na bibi yangu natulia, unasumbua watu. Sema shida yako nikusikie.
Sikiza nikwambie boss. Kusema kweli mimi nateseka. Nimezunguka nyumba zote kutafuta msaada lakini nimekosa. Nimeona afadhali nije hapa ili kuomba msaada. Naomba unisaidie hata kama ni 100 mimi.
Ai! Toka! Unaweka maskini yako hapa. Naona mimi natoa msaada. Umeona kumeandikwa msaada? Toka! Unaita maskini yako hapa.
Usiseme hivyo boss. Niko chini ya miguu yako mimi. Naomba unisaidie bosi wangu. Kusema kweli mimi na njaa, ninateseka. Na mimi ni maskini kusema kweli. Na isitoshe, mimi mtoto yatima, sina wazazi. Naomba unisamehe kama nimekosea yako kugonga mlango asubuhi ya leo. Lakini cha kusema nataka unisaidie na 100 ili nikapate chakula kule nile.
Mimi ni mimi ni Mungu. Naita maskini yako hapa. Uko na makanisa? Naita maskini yako hapa. Toka!
Usiseme hivyo boss. Kwani wewe unakosa kunielewa? Matajiri kama nyinyi inapaswa utusaidie sisi watu maskini. Usiseme hivyo, naomba unisaidie bosi wangu. Naomba unisaidie 100 mimi.
Toka! Naita maskini yako hapa. Unanuka, una leta uchafu wako. Toka!
Asante sana boss. Nimekuelewa mimi. Sina la kuamba mimi. Lakini kumbuka, aliye juu mkoje chini. Venye umenidharau kuita maskini nashukuru. Umesema nanuka nashukuru. Lakini kumbuka kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Nabii Elisha. Alidharauliwa na watoto wadogo wakimwambia kwako na upara. Lakini nakwambia haikuchukua dakika moja, watoto wote wakaliwa na mnyama.
Toka! Ama ningeenda nitoke na bastola. Toka!
Usifikie hapo, usifikie hapo bosi wangu. Lakini kumbuka kuna juzi na leo na jana. Utanikumbuka. Acha nende nikakufe mbele.
Kwenda! Ah, maskini ameanguka. Ah, kweli nahitaji msaada. Acha kamsaidie. Pole pole ndugu yangu, pole. Nimefanya makosa sana. Nimekuangalia vibaya, nimesema mabaya, mchafu nini, lakini naomba nisamehe. Binadamu pia mimi nakosea. Karibu nyumbani, utakula kile unachotaka, utavaa kile unachotaka, nisamehe.
Asante sana boss. Asante sana boss. Nashukuru kabisa boss kwa kunikubalia ombi langu hili. Kumbuka, ngoja nikwambie kitu kimoja boss. Ukifanya jambo zuri wajifanyia. Ukifanya jambo baya pia vile vile wajifanyia. Venye umekubali ombi langu. Ah, Mungu akubariki sana.
Karibu nyumbani, karibu.
Akubariki sana.
Utavaa, utakunywa, chochote unachotaka wewe niambie. Karibu nyumbani.
Asante sana boss.
Wewe jisikie tu nyumbani.
Asante sana boss. Ah.
Mungu akubariki sana boss.